Kuna uchunguzi umefanywa wa moja ya makampuni yanayosafirisha abiria kwa meli. Discrepancies ya malipo yaloonyeshwa ya ulipaji na taarifa za uchunguzi kunaonyesha kuna tofauti ya ulipaji wa shilingi bilioni 9. 9 point something billion hazikulipwa. Uchunguzi ukafanyika, ikaonekana kwamba mhusika akaonyesha kwamba kalipa. Mfumo wa ZITAS umechezewa, fedha hazikuonekana zilipokwenda. 9 billion. Taarifa hiyo imefanywa na vijana wa hapa wa uchunguzi, imeletwa hapa. Management mnayo taarifa hiyo. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, mkurugenzi wa usajili, ukaguzi na upelelezi wa walipa kodi Hashim Kombo Haji aliamuri ripoti hiyo iondolewe, isipelekwe kwenye management. Ripoti hiyo ikapelekwa kwenye management. Kilichofuata, ripoti haikupelekwa kwenye bodi. Management kwa kibali cha kamishna mkuu ikaondolewa ripoti, haikupelekwa kwenye bodi. Kwa hiyo bodi mnaweza kawa wenyewe hamjui, lakini kipo hicho kitu kilifika mpaka kwenye management, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Kila jambo lazima lifanyiwe uchunguzi. Hii ni moja. Kampuni zimeenda kukaguliwa, same scenario, zimeonekana kampuni hazikulipa kodi from 2016 mpaka 2021. The difference ya kodi zilizolipwa na kilichopaswa kulipwa ni kubwa. Ripoti ya vijana wa uchunguzi ikaja kama kawaida, mkurugenzi huyo huyo sema achanani na mambo ya nyuma, leteni taarifa ya 2021. Hivi ndivyo tunavyopoteza mapato. Hii mifumo tutaifunga, wataalamu tutaajiri, lakini kama utendaji ndio huu, tunafanya kazi ya bure, kwa sababu mtu mmoja anaamua mimi hili sitaki, achana nalo. Nitakabidhi hii kampuni na uchunguzi, wataona wahusika ni kampuni gani, ilionekana nini na kwa nini imeambiwa hayo ya nyuma achana nayo, to deal na 2021. Scenario ya tatu, nimepewa mimi taarifa kuna kampuni moja ya mafuta imeleta, haikulipa kodi ya lita milioni 58 kule bara. Uchunguzi ulivyofanywa na TRA, maelezo yao yalikuwa ni kwamba fedha hizo hatuwezi kulipa bara kwa sababu mafuta hayo yamepelekwa Zanzibar. Nikaagiza mimi, fatieni hili, hii 58 million liters huku Zanzibar imelipwa. Fedha zile na Zanzibar hazijalipwa. Kilitakiwa nini kifanyike? Uchunguzi wa kina Kujua huyu mtu kama bara hajalipa, Zanzibar hajalipa, kalipa wapi? Sicho kilichofanyika. Imekwenda as if hatuna haja ya hizo fedha. Kimya kimya tu hivi mambo yanapita. That is serious money. Na hii ni mifano michache tu ninaitoa. Lazima hii mifano iko mingi, kwa sababu kampuni zinazokaguliwa si moja. Hapa imeandikwa moja, lakini ziko nyingi zilizokaguliwa. Maamuzi sasa. La kwanza, natengua uteuzi wa kamishna mkuu wa ZRB kupisha uchunguzi wa kina wa mambo yote haya. La pili, naiagiza bodi mumsimamishe kazi huyo mkurugenzi nilimtaja hapa, asimamishwe kazi kupisha ukaguzi wa kina wa maelekezo yake ya kuondoa taarifa za ukaguzi zilizoletwa kwake kufika kwenye, kwanza ali attempt zisifike kwenye management, zikafika, lakini baada ya pale kwa kushirikiana na kamishna mkuu zisipelekwe kwenye bodi.